Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
My beloved brethren, this is a Wednesday, a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari,
The servant of God is very ready.
tayari amepewa neno la kunena nasi jioni ya leo.
He has been given a word to speak to us already this particular evening.
Linataka wenye kusikiliza.
It's waiting for the listeners.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wenye kusikiliza, kwa sababu yale mahitaji yako, ile njaa yako iko ndani ya yale mafundisho.
Those who are meant to listen. Because all your needs, your hunger is hidden in the teachings.
Kwa hivyo tumekuja kusikiliza neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu tayari amepewa na Mungu.
So we've come to listen the word of God that the servant of God already has been given by God.
Kwa hivyo ni siku ya Jumatano, ni siku ya Jumatano, tumsikilize mtumishi wa Mungu atuambie yale yanayohusu maisha yetu, atupe.
So this is a Wednesday. A Wednesday, we listen to the servant of God. Let him tell us what concerns our lives. Let him give us.
Njaa yetu ni kusikiliza.
Our hunger is to listen.
Mungu anataka watu wenye kusikiliza ili wapate ile haja yao.
God is waiting for the listeners that they may get their needs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi ninaposimama hapa, kwa kuwa mimi nakaribisha, mimi si mhubiri, nakaribisha na kutaka wewe na mimi uchukue akili zako, mawazo yako, fikra zako, tumpe mtumishi wa Mungu.
That's why whenever I stand here, I tell you I'm ushering him. I'm not the preacher. I'm ushering the preacher. I want you and I, you take your understanding, all your thoughts, all your imaginations, will lend to the servant of God.
Macho yetu tumpe mtumishi wa Mungu, anene na sisi, yasikupite yale anenayo,
All our eyes, we give unto the servant of God. Let him speak to us. You should not miss whatever is speaking, because you come for the sake of that word.
maana umekuja kwa ajili ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati mwingi, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting time, I ask we bow down our heads that you give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru kwa ibada njema ambayo umeiandaa Bwana jioni ya leo. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha kwa ajili yetu. Baba, ninakushukuru hata wale ambao hawajafika. Mungu wa mwanzilishi, ondoa vikwazo barabarani ukawalete Bwana, tuje kuwa pamoja kusikiliza neno la uzima ambalo umelitayarisha jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
Settle wherever you are. The word is coming right there.
Yeye akisimama, kazi yake ni kufungua mdomo.
When he stands up, he'll just open the mouth.
Mwenye kazi yuko hapo ndani yake, ananena habari zetu, ananena juu ya mawazo yetu, juu ya fikra zetu, juu ya kutaka kwetu.
The one who is working is dwelling in him. He'll speak about our affairs. He'll speak upon our thoughts, upon our imaginations, upon our wills.
Letu ni kusikiliza.
Ours is to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Huu ni wakati wako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
This is your time. You tell us every word God of the founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukuru Mungu wetu
We thank our God
vile ambavyo ametulinda
the way He has secured us
tangu Jumatano ni Jumatano tena
from last Wednesday to this Wednesday again.
kusanyishwa tena pamoja
He has gathered us together again
ili kukumbushana,
that we remind ourselves,
maana tuko safarini.
because you are traveling.
Kilala ukiamka siku zaenda mbele,
When you sleep, waking up, the days are moving forward.
kilala ukiamshwa siku zaenda mbele, hazirudi nyuma,
Sleep, waking up, they are moving forward, not backwards.
zaenda mbele.
You are moving forward.
Unasonga karibu na mema
You are moving closer to good things according to your own faith.
sawa sawa na imani yako. Kilala ukiamshwa
When you sleep and waking up,
kwa kadri ya imani yako, unasonga katika mema,
according to your faith, you are moving closer to good things.
na kwa kadri usivyoamini unasonga mbali na mema.
According to how you don't believe, you will be far from good things.
Maana kinachofanya kazi ni imani.
Because what works most is faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Fanya kazi ni imani.
What works is faith.
Nasema pasipo imani huwezi pendeza Mungu.
It says without faith you can't please him, God.
Na kesho yako mwanadamu nategemea leo naamini nini?
In your future, as a human being, it depends on what you believe in today.
Waona nini?
What do you see when you're walking around?
Ukitembea, je, waona nitaokolewa na hili?
Do you feel I'll be saved from this matter?
Shida hii itaniondokea?
Will this problem go away from me?
Hapa sina amani, nitapata amani.
I don't have peace, I'll get peace tomorrow.
Na hapa sina mema, mema nitapata, kwa sababu yeye aliyeniokoa na kuniita aliniitia mema.
And have nothing good, I'll get good things tomorrow. Because him who saved me and called me, he called me for good things.
Kadri unavyoamini hivyo,
According to how you believe that way, whenever you're waking up, evil is there around you.
kila uamshwapo mabaya yako hujafikia kwa mema, lakini unakiri kwamba Bwana aliyeniokoa atanipa mema hapa.
You've not attained good things, but you confess, Lord, who saved me, he'll give me good things here.
Hivyo wasonga karibu na hayo mema.
That way you're moving close to those good things.
Anasema kesho itakuwa vyako, sababu anasema mkishaomba na mkishaamini kwamba vimekuwa vyenu, mkiomba na kusali aminini kwamba mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
He says tomorrow, they shall be yours. Because he says, after praying and believing that they've become yours, when you pray and supplicate, believe, receive, and they shall be yours.
Haleluya,
Hallelujah.
vitakuwa vyenu.
They shall be yours.
Mimi nikawa katikati ya mashaka mengi mengi tu, lakini Bwana akanijalia kuamini kwamba hakunitoa kwetu
I was in full of many problems, but the Lord enabled me to believe that He never took me from a village.
nije hapa nikae na mashaka,
I come and stay in miseries here
nife na magonjwa ya laana, nikawa nikikiri kila siku yataondoka, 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 yataondoka.
and die from the disease of a curse. I used to confess every day they'll go away. They'll go away. They'll go away. They will go away.
Mungu wao mwanzilishi aliyeniita hakuniitia mashaka.
God of the founder, who called me, never called me for problems.
Yesu Kristo aliniitia mema.
Jesus Christ called me for good things.
Nikawa kila nikilala nikiamshwa nasema nitapata, nitapata, shida hii itaondoka, shida hii itaondoka, tabu hii itaondoka, tabu hii itaondoka, tabu hii itaondoka, tabu hii itaondoka.
Whenever I sleep and waking up, I say, I'll receive, I'll receive. This problem will go away. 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 This problem will go away.
Nikaona nimeingia kwa mema.
I go to good things later.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukiri kwako
Your confession.
basi.
That is it.
Nikaona laondoka hili,
I saw one after the other living.
mwingine anafanana kama hayasikii hata maombi, lakini nikaamini hayo pia Mungu ataniokoa nayo.
Some sound to be so serious. But I believed all the same God will save me.
Kaona hili laondoka, na hili nalo laenda, na hili nalo laenda.
I see one after the other going away, another matter going too, another matter going away again.
Nimeleka, nimeleka imani, nimeleka.
Wrestling that way. Wrestling. Faith is wrestling.
Amen.
Hallelujah.
Kaona hili laenda,
I saw one other going, one other going and going.
naokolewa na hili, naokolewa na lile.
Saved from one and the other.
Wokovu ni mieleka.
Salvation means wrestling.
Tuokoaye ni Bwana Yesu kwa njia ya imani,
One saving us the Lord Jesus. In a way of faith,
sawa sawa na kukiri kwako na kuamini kwako, kama anavyosema katika Warumi,
according to your confession and your belief. As it says in Romans,
ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka, utapata haki zako.
when you confess with your mouth and believe down in your heart, you shall be saved and get your rights.
Basi
That is it.
nimepona dhiki nyingi, tena bado nikipona.
I've been healed of so many problems, and I'm still healed even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo yategemea unaamini nini,
So it depends on what you believe in.
tegemea unaamini nini.
It depends on what you believe in.
Usikate tamaa, maana hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Kristo Yesu Bwana wetu alimaliza kazi,
Christ Jesus our Lord finished up the work.
imebaki imani.
It's remaining faith forward.
Anasema sasa inabaki imani, tumaini na upendo.
He says now faith is remaining, hope and love.
Hayo matatu.
The three matters.
Anasema hivyo Paulo.
Paul said so.
Unaweza kuwa katika dhiki lakini bado ukawa rafiki wa Mungu.
You may be in tribulation, but still be a friend to God.
Kwa katika tabu kweli, shida iko pale, shida, lakini urafiki wa Mungu, maana huna neno na mtu moyoni, na amani na watu wote, najifunza kutenda haki.
You are in problems, truly. Problems are there, problems are there around you. But still a friend to God because you don't have anything against anyone. You love all. You are learning to do righteousness.
Haleluya. Dhiki ziko kweli, mateso yako kweli, kutofaulu kwa kweli, lakini bado ukawa rafiki wa Mungu, maana moyoni mwako huna neno na mtu.
Hallelujah. Problems are there truly. And afflictions are there. Failures are there with you. But still be a friend to God. Because in your heart, you've nothing against anybody.
Kwa uchache wako unajifunza kutenda haki,
With the little you have, you are learning to do righteousness.
funza kusamehe mwingine, na kuwa na amani na watu wote.
Learning to forgive someone else. And having peace with all people.
Bado rafiki wa Mungu.
You will still be a friend to God.
Ukaondoka unaenda mbinguni.
Should you pass away, you'll go to heaven.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini dhiki iko, ila huna amani na huyu, huna amani na yule, huna amani na yule, basi umekuwa adui wa Mungu.
But in problems, you don't have peace with one person here. You don't have peace with this person there. You don't have peace with this person here. So you're an enemy to God.
Umekuwa adui wa Mungu.
You become an enemy to God.
Yesu hawezi fanya kazi.
Jesus can't work.
Ndio akaja Yesu akawaambia amani iwe.
That's why Jesus came and told them, peace be unto you.
Njaa iko, maadui wamewazingira,
There's hunger. Enemies have surrounded you.
hamfaulu, lakini muwe na amani.
You don't succeed, but have peace.
Basi
That is it.
akawakuta bado wanaogopa,
He found them still fearing,
akidhani ndio watatoka nje.
thinking they'll come out.
Akarudi tena siku ya 8, amani iwe kwenu.
He came up again the eighth day and said, peace be unto you.
Tena hawakutoka tena nje.
Again, they never came out.
Walipotoka hapo wakaenda baharini kuvua.
When they came out, they went to the sea fishing.
Angawa wasikie wanasema Yesu amefufuka, yuko hai, tulimuona.
At least to hear them proclaiming Jesus has resurrected. We saw him.
Petro akasema, alianza huyo Petro mwenyewe kabisa.
Peter was a leader.
Hapana, mimi naenda kuvua samaki.
No, no, no. I'm going to fish. Okay.
Walipoangalia Petro, unaenda kuvua samaki, tutaenda sote.
When they looked around, Peter, the leader, will go together.
Akiwatafuta huko mitaani angalau wachangamke, akawakuta wako baharini wanavua samaki, wamekesha, hawana hata mmoja,
Seeking for them in the village at least to cheer up. He found them at the sea, fishing. They've stayed overnight, nothing caught,
maana hawana amani.
because they never had peace.
Wameenda baharini huku mioyo imejaa vita, wameenda kuvua huku moyoni wamejaa uchungu na chuki na Wayahudi waliua Bwana wetu, maana hawajapata ufahamu bado kwamba alisema atafufuka.
They've gone to the sea, they are full of battles. They've gone to fish, full of bitterness in their hearts, hatred and hating the Jews. They kill our master. Because they've not got the know-how. He said he'll resurrect.
Akawauliza, je, mmepata kitoweo?
He asked them, do you have something with you?
Akasema, wapi, bahari leo ni mbaya. Akasema,
No, it's not well today.
rudisheni pale tena nyavu.
Now cast back your nets down.
Maana wameenda baharini, lakini huku wamejaa vita,
Because they've gone to the sea, but full of battles.
wanachuki na Wayahudi waliosulubisha Bwana Yesu, wakati yeye mwenyewe hata hana vita na mtu.
They hate the Jews who crucified the Lord Jesus. At a time, he's not fighting anybody, Jesus himself.
Anajua hawa wamefanya hivyo kutimiza agano la Baba Mungu.
He knew they've done so to fulfill the covenant of the Father God.
Yeye mwenyewe hana neno na mtu, lakini wao wamejaa vita.
He never had anything against anyone, but they were full of war.
Wakaenda baharini hawapati kitu.
They went to the sea not catching anything.
Ndio unaweza kuwa na bidii kweli kutafuta Mungu, lakini bidii hizo ziwe na amani.
That's why you may be hardworking truly, but the diligence to have peace in.
Haleluya.
Hallelujah.
Na bidii kweli mama katika biashara hapa na pale na pale, au ndugu, lakini una vita na mume, vita ndani ya moyo, mzee huyu asiyeshughulika.
You are truly working hard in your business, but you are fighting your husband. You're fighting in your heart. This man was not keeping me.
Ufanye hivyo, lakini una amani.
You do so, but have peace.
Baharini huko unakoenda huko ni kwa kuuza omena, kwa kuuza tomato, kwa kuuza vitumbua, unafanya hivyo kwa amani, huna neno na mtu.
In the sea, wherever you're going, selling fingerlings and selling tomato and selling all the dumplings, you are doing so with peace. You've nothing against anyone.
Utavua, utaona unapata riziki na Mungu.
You'll catch and get a subsistence.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakajikuta pamoja na ujuzi wao wote, lakini wamekesha,
They found themselves together with the knowledge they had, but they've toiled all night.
wakasingizia bahari. Yesu akajua,
They slandered toward the sea. Jesus knew all that.
kwa sababu wamekuja mtoni huku wamejaa vita.
Because they've come to the river full of battles in their hearts.
Anasema siku hizi si kama za zamani,
They say nowadays things have changed.
mambo zamani hayakuwa kama leo.
In the past, things were not like they are today.
Basi mtoni huko hawakupata kitu.
So in the river, they never caught anything.
Kwa hivyo kitu amani ndio kitu kikubwa.
So something called peace.
Mmoja akamwendea Bwana Yesu, amejaa ukoma, lakini halaumu mtu.
One went to the Lord Jesus, full of leprosy, but he never blamed anybody.
Akamwendea Baba akamwambia, Bwana Yesu, ukitaka unitakase, ukitaka unitakase,
He told him, Lord Jesus, if you will, cleanse me. If you will, cleanse me.
ukitaka wewe Bwana Yesu unitakase.
If you will, Jesus, cleanse me.
Halaumu mtu,
He never blamed anybody.
najilaumu yeye, najua ni dhambi zangu hizi.
He was blaming himself because of his sins.
Bwana ukitaka unaweza kunitakasa.
Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Yesu akasema nataka, takasika.
Jesus said, I will be cleansed.
Ukoma ukamwondokea, akawa safi.
The leprosy went away. He was clean.
Wewe unapoenda kumwomba Mungu unamuombaje?
How do you pray to God?
Yeye akaomba, Bwana ukitaka unitakase.
He prayed, Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Maana najua ni atake tu,
Because he knows it's Jesus to be ready.
kwa sababu mimi sina haki, mwenye dhambi.
Because I don't have any right, I'm a sinner.
Ila Yesu ulikuja kwa wenye dhambi, ukitaka unaweza kunitakasa.
But Jesus who came for the sinners. If you will, thou canst cleanse me.
Yesu naye akasikiza hilo ombi akasema, ombi la unyenyekevu hili lisilo laumu mtu, lisilosingizia mwingine.
Jesus listened to the prayer and said, a humble prayer that way, not blaming anybody, not slandering towards anybody.
Yesu akamwambia, nataka
Jesus told him, I'm willing.
takasika, ukoma ukamuondokea.
Be cleansed. The leprosy went away from him.
Lakini wewe upigapo magoti unaomba uokolewe na shida ile, huku waona mume ndiye mbaya, waona mke ndiye mbaya, sina maendeleo maana nimeoa shetani.
But when you kneel down praying and feeling the husband is bad, you feel your wife is evil. I don't have the development because I've married a devil here.
Ni mke wa muita shetani,
Your own wife, you're calling her devil.
maana tangu aje yeye,
Because from the time she came, okay, no.
sina maendeleo.
I don't have any development with me.
Alafu tena wasema Mungu unihurumie.
Then you say, God, be sympathetic unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, Bwana ukitaka
He said, Lord, if you will, thou canst cleanse me.
unitakase. Akatakasika.
He was cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yeye amefanya haki zote, haki zote, haki zote.
One has done all the rights.
Hata amejengea watu sinagogi.
Having constructed people's synagogue,
Hata watu wanasema huyo amestahili.
people say he deserves.
Tusomee Luka hiyo sasa.
Read for us the book of Luke.
Luka 7.
Luke 7.
Watu wanasema huyu amestahili, huyu umtendee jambo hili, maana analipenda taifa letu.
People say he deserves. You do him this matter because he loves our nation.
Ametujengea sinagogi.
He has constructed us a synagogue.
Tulikuwa hatuna kanisa, tunaabudu nje, yeye akatujengea sinagogi.
We never had a church. We are worshiping outside. He constructed us a synagogue.
Na leo mtumwa wake yule tulijenga naye kanisa, tena ndiye foreman, ni mgonjwa sana, amestahili umponyee mtumwa.
And today his servant that we worked with together, he was a foreman. He is very ill. He ought to heal his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, basi Yesu akaangalia, wacha nikaone mtu huyo ambaye watu wanasikia ni wadeni, ametendea mema watu hao.
Okay. So Jesus looked upon that matter. Let me see this person whom people feel indebted. He has done good to these people here.
Mtu wa huyo ambaye mioyo ya watu imeingia deni na yeye, hata wanasema anastahili afanyiwe wema huo wa kuponyewa mtumwa wake, ngoja niende nikamuone mtu huyo.
This person whom people's hearts are indebted towards him. They say he deserves his servant to be healed. Let me go and see that person.
Yesu akafunga safari akaenda.
Jesus took the way going.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nashuhudia hayo, ziko roho nyingi nyingi tu ambazo zinaweza kuwa vizuizi vya mema yako.
I testify this, there are so many spirits that can hinder your good things.
Unapomwendea kumuomba Mungu, wamuombaje?
Whenever you go praying to God, how do you pray?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu watu wanasema amestahili, lakini yeye mwenyewe moyoni hajioni, mimi
This person here, people say he deserves, but himself in his heart doesn't feel deserving. I
sistahili hata Yesu aingie kwa nyumba yangu.
don't deserve Jesus to come under my roof.
Hapo alipofika aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
Where he is, let him just speak a word, and my servant will be healed.
Kweli mimi nina mamlaka ya kumwambia huyu njoo, wewe enda huku, wewe usifanye hivyo.
Through I have the authority to tell one come and one go this side. You don't do this.
Lakini
But
huyo Bwana Yesu hastahili kuingia kwa nyumba.
the Lord Jesus, he doesn't deserve to come under my ceiling.
Mwambieni hapo alipofika aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
Tell him wherever he is, let him just speak a word and my servant will be well.
Yesu naye akasema, basi mtu huyo sijaona imani kama hiyo tangu.
Jesus also said, if that person, I've never seen such faith from them.
Sijaona imani kama hiyo katika Israeli.
I've never seen such faith in Israel.
Watu wote wanasema amestahili, lakini yeye hajioni kustahili.
All people say he deserves, but for him, he doesn't feel deserving.
Sijamuona mtu kama huyo hapa Israeli.
I've never seen such in Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kwa imani yake,
By his faith,
wacha twende injili kwingine, mtumwa wake amepona.
his servant was healed.
Akarudia huko huko mbali.
Then Jesus went back from wherever he was.
Na wale waliotumwa walipoenda kweli wakamkuta Yesu ni mzima, mtumwa ni mzima nyumbani.
And those who were sent, when they went truly, they found the servant well at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe ukiomba ili Mungu afanye kazi waombaji.
That's why when you pray, for God to work, how do you pray?
Yule alisihi, Bwana ukitaka unitakase.
That one beseech, Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Huyu naye hata amestahili, amestahili kabisa, watu wote wanasema amestahili, lakini yeye mwenyewe hajioni kustahili.
This other person too, he deserved. He deserved very well. People say he deserves. But he never felt deserving himself.
Akasema asiingie kwa dar.
He said, read for us 7, Luke 7,
Tusomee 7, Luka 7 kuanzia mstari wa 2 uendelee.
from 2 down.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Aliposikia habari ya Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu, na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale watumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
And a certain centurion's servant who was dear unto him was sick and ready to die. And when he heard of Jesus, he sent unto him the elders of the Jews, beseeching him that he will come and heal his servant. And when they came to Jesus, they besought him instantly, saying that he was worthy for whom he should do this. For he loveth our nation, and he hath built us a synagogue. Then Jesus went with them, and when he was now not far from the house, the centurion sent friends to him, saying unto him, Lord, trouble not thyself, for I am not worthy that thou shouldest enter under my roof. Wherefore neither thought I myself worthy to come unto thee. But say in a word, and my servant shall be healed. For I also am a man set under authority, having under me soldiers, and I say unto one, Go, and he goeth, and to another, Come, and he cometh, and to my servant, Do this, and he doeth. When Jesus heard these things, he marveled at him and turned him about and said unto the people that followed him, I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi
That is it.
watu wanasema amestahili, lakini anasema mimi sistahili.
People say he deserves, but he says, I don't deserve.
Hata Bwana Yesu aingie kwa nyumba yangu, hapana.
The Lord Jesus to come under my saying, no.
Hapo alipofika Baba, sema neno tu
Where is you just say a word,
na mtumwa wangu naamini atapona.
I believe my servant will be healed.
Ndio viko vizuizi vingi.
That's why there are so many obstacles.
Angalia wewe unapoomba, shida imekuja
Look very well when you pray.
na biashara
You have a business,
haiendi vile unavyotaka.
it's not moving as you wish.
Wamuomba kweli Mungu fanikisha,
You truly pray to God, prosper.
lakini kule ndani ya moyo unatazama zaka zako utoazo
But in your heart, you look upon your tithe you give and the thanksgiving you're giving,
na shukrani zako unazotoa, na ndugu yule nikabariki pale na nikafaa yule pale.
and I blessed that brother there, and I benefited on that person there.
Sasa ni nini tena shida?
So what else is the problem here?
Ndani ya nafsi yako waomba kweli Mungu akuokoe shida hizi, lakini unajiona unastahili, unatazama haki zako.
In your own soul, you truly pray God to save you more, but you feel you deserve. You look upon your rights.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Waomba kupona, lakini watazama haki zako.
You pray for healing, but you behold your rights.
Kuungama kwangu kule, sijui ni laana gani ingine imebaki.
How you confess. I don't know which else curse is remaining here.
Muombe Bwana Yesu, maana yeye alikuja tuwe na uzima tuwe nao tele.
Pray to the Lord Jesus, because he came that we have abundant life.
Yeye ndiye mwenye haki aliyechukua hukumu zetu.
He is the righteous who took our condemnations.
Hatia yeye aliifuta.
The handwriting of ordinances he blotted.
Na anasema tuokolewa kwa neema, si kwa haki ya mtu, ni kwa neema katika Bwana Yesu.
And it says you are saved by the grace, not through anybody's right. It is by the grace in the Lord Jesus.
Asimuombe hivyo.
Pray to him that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mpaka kesho naomba hivyo.
To my future, I pray that way.
Kila wakati nasema Bwana nisamehe
Every time I say, Lord, forgive me
maovu yangu
my iniquities
na uchungu mwingi kwa wazazi wangu, uniokoe.
and a lot of bitterness to my parents. Save me.
Basi utaona kuokolewa kila siku.
That is it. You'll see being saved every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wajueje wewe leo
Because how do you know today
Umetoa zaka yako kweli, lakini ukienda nyumbani kwako, hata huyu mama anajua huyu mzee huyu ni muongo.
You've given your tithe very well. But when you go to your home, your wife knows you very well. You're a liar.
Hivi huko jukwani anakusimama huwa yuko hivi kweli?
On the pulpit, how he stands, is it the nature?
Huyu dada huyu.
This sister here.
Haya.
Okay then.
Kwa hivyo Yesu anabaki kuwa muhaki kila wakati.
So, Jesus will remain to be just every time.
Na ukitaka Mungu saa yote afanye kazi na wewe,
And when you want every time God to work in your life,
jaliwa roho hii ya kutojiona unastahili.
be enabled the Spirit not failing you deserve.
Ndio wachelewa mema mengi maishani.
That's why you are led to good things in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Amejenga kweli kanisa, hata watu wote wanasema amestahili, lakini yeye anasema mimi sistahili.
He has constructed a synagogue truly. All people say he deserves. But he says, I don't deserve.
Mamlaka niko nayo kweli, askari niko nao kweli, watumishi niko nao kweli.
I have the authority with me. I have the soldiers under me truly. I have many servants with me truly.
Huyu naweza kumwambia enda huko na wewe usiende, naweza kufuta kazi huyu, huyu nimwandike.
I can tell one go, this one not to go. I can fire off one and employ another one.
Lakini pamoja na hivyo haifai Yesu kuja kwa dari yangu.
But together with that, Jesus doesn't deserve to come under my ceiling.
Mimi ni mkosaji.
I'm a wrongdoer.
Hashikamani na haki zake.
He doesn't cleave to his rights.
Yesu akashangaa akasema, hata katika Israeli sijaona mtu kama huyu
Jesus marveled and said, in Israel, I've never seen such a person like this one, with such a great faith, with such a great faith like this, with such a faith like this one here.
mwenye imani kama hii, mwenye imani kama hii, mwenye imani kama hii. Sijaona mimi, sijaona kabisa.
I've never seen personally. I've never seen totally.
Binti yake akapona.
The servant was healed.
Kwa hivyo ujapochelewa mema, angalia unaombaje, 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 unamwendeaje Mungu vipi, unamwendeaje Mungu Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
So though you are led to good things, look very well, how do you conduct prayers? How do you conduct prayers? How do you conduct prayers? How do you go to God? Our Savior, Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine ungepona kitambo,
You would have been healed long time ago.
lakini huwa unakaa unajiuliza, sasa ni dhambi gani imebaki?
But normally you sit down and question yourself. Now, which else sin is remaining here?
Maana kama ni laana ile nilienda
Be that curse I went and confessed.
unahesabu haki zako, hesabu haki zako, hesabu haki zako.
You are counting your rights. You're counting your rights. Counting your rights.
Sijue chuo kinasema si kwa haki zetu wala matendo yetu mema mtu asije akajisifu.
Not knowing the Bible says, not through our rights or our good works, lest any be boastful.
Tunaokolewa kwa neema katika Kristo Bwana wetu.
We are saved by the grace in Christ our Lord.
Sisi tujitenge na dhambi,
We separate ourselves from sins,
lakini tuamini ya kwamba uwezo wa kutuokoa sisi una yeye Kristo Bwana wetu.
but we believe that the power to save us is with him, Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona neema ya Mungu saa yote inaandamana na wewe.
That is it. You'll see the grace of God pursuing you every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe uliongoza yule akaokoka na yule akaokoka, sasa umevaa haki hizo.
But you led one to salvation, and you led another person to salvation, so you've justified yourself.
Sasa huoni sababu ya kupingwa neno?
You don't see any cause to be hindered somewhere. No, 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 no.
Aliyeokoa yule ni Bwana Yesu, si wewe.
Whoso saved him is the Lord Jesus, not you.
Lakini wewe nawe yakupasa utengeneze maisha yako.
But you ought to amend your life.
Wakaja kwa Yesu wakamwambia, Bwana, aha, asante sana.
They came to Jesus and told him, Lord, no.
Ni nini?
Thank you so much. What is it?
Mapepo yametutii.
The demons have obeyed us.
Mapepo yametutii huko tunakotoka kuhubiri.
The demons have obeyed us wherever we went to preach.
Akawaambia, usifurahi kwa sababu mashetani yamewatii mkisema kwa jina la Yesu.
He told them, don't marvel because the devils have obeyed you.
Furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni.
Be happy because your names are listed in heaven.
Tunamshuhudia kazi za ambazo zimefanyika za ajabu.
You don't testify about the wonderful works done.
Angalia, wameshikamana na miujiza ambayo wameifanya, wasijue si wao waliofanya.
Look at them, they're cleaving with the miracles they perform. Not knowing it's not them who worked.
Hawa watu waliwaambia maneno ya Yesu, wameokoka kwa imani yao kwa Bwana Yesu,
These people are told the words of Jesus. They've been saved by their faith to the Lord Jesus,
si kwa sababu ya utakatifu wao.
not because of their holiness.
Akawaambia, msifurahi maana shetani amewatii, furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni.
He told them, don't be happy because the devil has obeyed you. Be happy because your names are listed in heaven. What?
Akamshangaa Bwana Yesu tena.
They were surprised at the Lord Jesus.
Furahini maana majina yenu yameandikwa juu.
Be happy because your names are listed in heaven.
Usishikamane na kule kwamba uliombea yule akaokoka na yule akapona na yule akapona.
Don't cleave to your prayers. One was saved, you led one to salvation.
Walipona maana waliamini.
They were healed because they believed.
Mliwaaminisha neno langu, ndio mimi nikawaponya, si kwa sababu ya haki zenu.
You made them believe in my word. That's why I healed them. Not because of your rights.
Ndio mimi nikisoma hapo basi hata nikafanya jamaa gani nimesahau tayari.
That's why when I read such a verse, whatever good thing I do, I forget straight away.
Hata mtu apige simu, nashukuru, nashukuru nini?
However one calls, I'm grateful.
Si uliomba juzi jana, leo nimeamka vizuri.
You prayed the other day, I'm well today.
Oh, tuliomba jana.
Okay, so we prayed yesterday.
Haya, tukuza Mungu wa mwanzilishi.
You glorify God of the founder.
Nimevisahau kitambo, maana aliyeponya ni Yesu kwa imani ya huyo mtu.
I've already forgotten it earlier. Whoever healed is Jesus. Through that person's faith.
Sikai nikatembea basi, fulani akapona.
I don't walk around bold and feel one was saved.
Hata kesho niwe na upungufu nishike simu ngere ngere ngere, bado unaendelea mzima he.
Tomorrow I have a shortage and call him.
Na mbona umesahau baba yako?
Why have you forgotten your father?
Baba yake ni Yesu Kristo na Mungu Baba, si mimi baba yake.
The Father is Jesus Christ who healed him. I'm not his father or her father.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe dada, Bwana asifiwe ndugu, Bwana asifiwe sana.
Praise God, sister or brother. Praise God so much.
Uko mzima he?
Are you well? Yes.
Oh, naona umenyamaza sana.
Okay. I see you so quiet.
Hata salamu huna.
You can't even greet me.
Umesahau?
Have you forgotten?
Sio kusahau pastor.
No, I can't forget you, Pastor.
Ni shughuli nyingi, shughuli nyingi.
I'm just busy. Are you busy? Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Una shughuli nyingi, lakini wakati una shida ulikuwa shughuli nyingi unazifanya.
So you are busy. By the time you had problems, were you busy?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana naona unastahili.
Because you feel you deserve.
Ustahili kuwa na upungufu ule, mtu mwenye kazi kama hizo za kuponya watu, usijue aliyeponya ni Bwana Yesu.
You don't deserve to be having this one with such a works like this, healing people, not knowing whoever heals is the Lord Jesus.
Yesu apewe yeye sifa.
Jesus to be honored.
Amen.
Amen.
Akasema Bwana Yesu, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Jesus said, when you pray anything in my name, I'll do that.
Baba Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu.
The Father God will be glorified in his Son, Jesus Christ.
Pastor hayuko pale,
The pastor has no portion here.
hata hatajwi kwanza.
He's not even mentioned totally.
Au kuna tajwa pastor hapo kweli?
Is a preacher mentioned here?
Hapo Yohana 14:13 kuna tajwa pastor hapo?
John 14:13 is the preacher mentioned.
Hakutajwi pastor hapo.
The preacher is not mentioned.
Tusomee hapo kama kuna tajwa pastor.
Read for us if the preacher is mentioned.
Kama kunatajwa pastor atukuzwe.
If the preacher is mentioned to be glorified.
Kunasema pastor atukuzwe. Hebu tusomee Yohana 13, 14:13.
Read for us. John 14:13.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Si mimi pastor.
Know the preacher, and whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father,
Kazi zote na kufunga kote tena atukuzwe Mungu katika mwanawe Yesu.
all the fasting, again God to be glorified in his Son Jesus.
Umeomba wewe lakini atukuzwe Mungu na Yesu, si wewe Mungu.
You've prayed, but God to be glorified in his Son Jesus, not you, the prayerful person.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
Baba atukuzwe ndani ya mwana Yesu.
The Father to be glorified in the Son Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba atukuzwe ndani ya Kristo Yesu.
The Father to be glorified in Christ Jesus.
Ndio akasema msishangae kwa sababu shetani amewatii, watu wameokoka.
That's why they say, don't marvel because the devil has obeyed you. People have been saved.
Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha ufalme.
Be happy because your names are listed in the book of the kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake tafuteni wokovu wa roho zenu.
The meaning is, seek the salvation to your souls.
Ndio akawaambia mahali pengine Bwana Yesu, wanayowaambia hawa
That's why I told them in one area, what my disciples tell you,
waandishi, shikeni na kutenda, lakini jinsi ya mwenendo wao msifanye.
the scribes, keep very well and doing it, but their manner of life don't emulate.
Shikeni mtaokoka, lakini jinsi ya mwenendo wao msifanye.
Keep, you shall be saved, but their conduct don't copy.
Maana wao wanaotwika mizigo mizito ambao wenyewe hawafanyi.
Because they burden you stuff they can't carry.
Wanawaambia toleeni Mungu, na wao wenyewe wanasema wamejitoa tayari sadaka kwa Bwana.
They tell you give unto God at a time they strip themselves, they've sacrificed themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, basi shikeni tena na kutenda, itawaokoa.
Okay. So keep and putting into action, it shall save you.
Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu hana upendeleo.
Hallelujah. So, our God is no respect of persons.
Ndugu mmoja amepiga simu jana usiku.
One brother called, yes, at night, I saw a phone call coming.
Niliona simu inaita simu. Akipiga kuna ingia ya mwingine, akipiga ni wakati mwingine anapiga.
Many calls were coming at that time.
Nikaona ameacha hapigi tena.
Then he stopped calling. I had to call him later.
Nikampigia mimi, ni nini?
What is it?
Akasema siwezi tangu juzi,
He says, I can't from the other day.
kifua.
My chest.
Oh, kwa hivyo nilikuwa napiga mniombee.
Okay, so I was calling you to pray for me.
Haya, funga macho, maana nimeona ukipiga.
Okay, you close your eyes. I saw you calling,
Mimi hungoja mtu kama ni mhitaji ataendelea kupiga.
and I normally wait for one to call and call and call.
Kama kweli ana mahitaji mtu huyu, hatachoka huyu.
If he's truly needy, he won't be tired of calling.
Kwa sababu mama mmoja alimwendea Bwana Yesu.
Because one woman went to the Lord Jesus.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu, mwanangu
Jesus, son of David, have mercy upon me. My son
anasumbuka, unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
is suffering. Have mercy upon me, Jesus, son of David.
Yesu akanyamaza.
Jesus was quiet.
Unirehemu, akanyamaza.
Have mercy upon me, he was quiet.
Unirehemu, akanyamaza.
Have mercy upon me, he was quiet.
Lakini yeye hakuchoka.
But she never got weary.
Mwisho akaingia naye ndani ya nyumba.
Later on, she got into the room.
Unirehemu.
Be merciful unto me.
Hata watu wanafunzi wakamwambia nyamaza, anapiga kelele huyo mtu.
The disciples said, be quiet, you are noisy behind us.
Lakini hakuchoka.
But she never got weary.
Mwisho akaambiwa una nini mama?
Later on, she was asked, what's wrong with you, Mama?
Sema mwanangu, mwanangu.
She said, my child, my child.
Oh, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Okay. It's not good to take the children's food and cast to the dogs.
Sema bwana, hata umbwa hula makombo yaangukayo chini ya meza ya bwana yake.
Okay, Lord. Even the dogs eat from the crumbs falling from the master's table.
Yesu napo akashangaa, sijaona tena mtu kama
Jesus was surprised again. I've never seen such a person before.
haya. Kwa imani yako mwanao amepona.
By your faith, your child is healed.
Ndio mimi hungoja mtu huyu kama ana haja atapiga.
That's why I normally wait. If it's needed, he'll call and call.
Lakini huyo ndugu
But that brother,
nikaona nimpigie.
I felt like calling him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema siwezi. Oh, huwezi.
He said, I'm unwell, okay?
Haya, tufunge macho.
Now let's close our eyes.
Kaomba.
We prayed.
Asubuhi saa 2 3 anapiga simu asema sasa niko kazini.
Come morning 8, he was saying, I'm working.
Ana nimepona.
I'm well.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimepona hata hivi nimeripoti kazi.
I'm well now. I've reported to work.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I said, thank God to the founder.
Kamwambia mtukuze Mungu wetu.
I told him, glorify your God.
Yeye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa maadamu mautini zina yeye Jehova Bwana Mungu wetu.
He's God who saves. And the issues from death belong to him, Jehovah our Lord.
Na anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
And he says these signs will follow those who believe.
Je, wewe waombaje ukiwa?
How do you pray?
Unamwendeaje Mungu hata asifanye kazi?
How do you go to God? For him not to work.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mkiomba lolote kwa jina langu,
He says, when you pray anything in my name,
hilo nitalifanya.
I'll do that. I'll do that.
Baba atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu.
The Father to be glorified in his Son, Jesus.
Basi.
That is it.
Amen.
Amen.
Ukijaliwa roho hiyo, Mungu hawi mbali na wewe.
When you enable that spirit, God won't be far from you.
Ndio tuko hapa tukionyana na kufundishana na kuonyana kufundishana.
That's why we are here teaching, exhorting one another.
Juzi Jumapili tukaonyana.
The other Sunday we warned one another.
Maonyo ni jambo hulioni saa hii,
Warnings, something you don't see right now.
lakini heri yule ajaliwaye hofu ya Mungu na kurekebisha njia zake,
But better is the one who is enabled the fear of God, to rectify his ways.
kwa sababu uovu hukumu yake haiji haraka,
Because wickedness, its condemnation doesn't come easily.
kama Biblia inavyosema.
As the Bible says,
Nuhu akaambiwa na Mungu,
Noah was told by God,
jenga safina
construct an ark.
wakati ni kukavu, hata hakuna dalili ya mvua.
At a time it was so dry, there was no sign of rains.
Watu wakasema
People say, now,
mvua tena itaije ifunike nchi yote dunia, gharika itoke wapi sasa?
will the flood come again and cover the world? From where?
Lakini yeye akajaliwa hofu ya Mungu,
But he was enabled the fear of God.
akaonyeka.
He received the warning.
Wakati hata dalili ya mvua hakuna, ni ukame,
At a time there was no sign of rain. It was so dry.
ndipo Mungu anamwambia jenga safina.
That's when God tells him, construct an ark.
Alipojaliwa hofu ya Mungu, yeye akajitabisha kujenga safina.
When he was enabled the fear of God,
Yeye kajenga, kajenga mpaka likaiva, akaingiza watu wake,
he went ahead making an ark, constructing an ark, till it was ready. He got in his people, his own people, the animals, all the beasts.
wanyama, nyama. Watu wakasema sijui mtu yule ana wazimu gani huyo.
People said, how crazy is this man here?
Oh, kinasema chuo akahukumu ulimwengu, maana kulinyesha kweli baadaye.
Okay. The Bible says it really rained later.
Ndipo hata leo Waweza kuwa Mkristo una njia zisizo za haki na maonyo yananenwa, lakini kwa sababu uko salama, mifupa haiumi, njia zako ziko salama, kazi zako zinafanikiwa, hata useme
That's why even today, You may be a Christian crooked, but the warnings are made because you're safe, the bones are very much okay. Your ways are directed, your works are established, till you say now.
ni heri ujaliwe hofu ya kumuogopa Mungu, uonyeke urudi kwa njia.
No, it's better enable the fear to fear him, God. Receive the warning and come to the track.
Heri ujaliwe hofu.
It's better enable that way.
Tusomee Waebrania 11:7.
Read for us Hebrews 11:7.
Kinasema kwa imani Nuhu
It says, by faith, Noah was commanded by God to construct an ark.
akaagizwa na Mungu ajenge safina, na kwa sababu alikuwa na kumcha Mungu,
Because he feared God,
yeye akajenga, akaokoa nyumba yake na akahukumu ulimwengu.
he constructed, he saved his house and condemned the world.
Watu wakasema, sisi hatuwezi kuacha kazi zetu
People said we can't forsake our works
na maneno yako unayoyanena ambayo hayana mwangaza.
because of what you speak, which is not transparent here.
So tunaonyana kwa imani.
So we exhort one another by faith.
Ubaya wako umeonekana, ubaya wako haujaonekana, angalau mgeukie Mungu.
Whether your evil has been seen, whether your evil has not been seen, at least turn to God.
Maana Mungu ni mvumilivu sana.
Because God is long-suffering indeed.
Mvumilivu.
He's so persevering.
Yeye humungoja mtu, humungoja mtu, humungoja mtu, humungoja mtu, humungoja mtu.
He waits for somebody and waits for someone. He waits for someone. He waits for someone and waits for someone.
Yeye humungoja mtu.
He waits for someone.
Ni Mkristo ujaliwe hofu.
As a Christian, be enabled the fear.
Hofu ya Mungu iwe ndani ya kila mmoja.
The fear of God to abide in you.
Ujaliwe kujali moyoni.
Be enabled to care in your heart.
Tusomee hapo 11 mstari wa 7 wa Ibrania.
Read for us Hebrews 11:7.
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith.
Ni kwa imani akiisha kuonywa na Mungu
It is by faith, after being warned by God
katika habari ya mambo yasiyoonekana bado,
about the unseen report yet,
na kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
and the way he feared God, he made an ark to save his house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani
By faith,
alipoonywa na Mungu habari za mambo yasiyoonekana.
when he was warned by God about the unseen things yet,
Wewe ukitaka uone mabaya yamekuja,
you want to see evil coming
ufumaniwe katika mabaya ndio useme ni kweli.
and be caught in evil and say it's very yes. No.
Kila mtu ajaliwe hofu.
Everybody to be enabled the fear.
Ndio ona Roho anaonya hili, aonye lile,
That's why the Spirit is warning all stuff around, but you'll see one still ending in evil.
lakini utaona mtu anafuliza mabaya. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hajajaliwa hofu ya Mungu
Because he has not been enabled the fear of God,
kukubali maonyo yanayoonywa na mambo yasiyoonekana bado.
accepting the warnings that feature the unseen things.
Ndio kabla mabaya hayajaja ndani ya mwanadamu.
That's why before evil comes to a human being, it doesn't mean you've not been told the warning.
Si kwamba hujaonywa, si kwamba hukumu wa Mungu moyoni haijakuja kwa sababu ya ukaidi na kutomcha Mungu ndani mwako.
It doesn't mean the condemnation never came to your heart because of obstinacy and not fearing God.
Lakini huwa onyo huwa hapa ndani ya moyo wako hapa, ukijaliwa kuwa mtu mwenye kusikia hukumu ya Mungu,
But normally in your heart, when enabled to be one who feels the condemnation of God, you'll be saved from so many things.
utaokolewa na mengi sana. Haleluya.
Hallelujah.
Nuhu akaokolewa yeye
Noah was saved
alipoonywa kuhusu mambo yasiyoonekana.
when he was warned concerning the unseen things.
Kwa imani akajenga safina.
By faith, he made an ark.
Hakungoja mpaka gharika ije, akaokoka.
He never waited for the floods to come. He was saved.
Ndio kabla ubaya mtu hujaingia kwa ubaya au kwa dhiki, huwa kuna onyo linatangulia pale.
That's why before evil comes unto you, or maybe before you get to tribulation, normally there's a warning preceding here.
Lakini kwa sababu mtu usiyeamini Mungu, usiye na hofu ya Mungu, utangoja mpaka hukumu imekuja.
But because you don't believe in God, you don't have the fear of God with you, you'll wait for the condemnation to come quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuungama huko hakupendezi Mungu, kwa sababu umefumaniwa, ni dhiki imekuja.
And that way, when you confess, you don't please God. Because you've been caught on act, problems have come upon you.
Mungu hangoji mpaka uingie kwa mabaya,
God doesn't wait for you to get to evil first.
wala hafurahii uingie kwa mabaya.
Neither is he happy when you get to evil.
Ndio waona mzazi huonya hata nyumbani, usiende huko kuna mashimo, huo ni moto, huo ni nini.
That's why a parent warns at home, don't go there. There's fire here. There's this stuff here.
Na mwana aonyekaye anaokoka na madhara mengi.
And a child who receives a warning shall be saved from so many trials.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukiona mwana anaingia mabayani, mabayani, dhiki nyingi,
When you see a child getting to evil, no,
ndio anasema ni kweli,
then he says, yes, it's true.
Mungu hana furaha ya wewe uingie mabayani, ndugu.
God is not happy when you get to evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Na roho hii ndio iko duniani leo hii,
And this spirit is present in this world.
roho isiyo mcha Mungu, isiyo ya hofu, inangoja mpaka ubaya umekuja.
A spirit that doesn't fear God. With no fear. It's waiting for evil to come next.
Oh, kuonyesha kama si huu ubaya
Okay. Showing if it's not for this evil,
ungekiri unyonge huu, kwa sababu ya huu ubaya huu.
you would not have confessed this frailness because of this evil here.
Lakini Mungu hana furaha na mtu afaye katika dhambi.
But God is not happy with one dying in sin.
Anapenda mtu atubuye,
He loves one who confesses and repents, who turns around,
ageukaye, achaye njia mbaya, na hiyo ni roho iumbike ndani mwako.
forsaking the crooked way. And that is a spirit to be created in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Nuhu akaokoka.
Noah was saved.
Watu wakashangaa.
People were surprised.
Mvua ikanyesha kama kidogo kidogo mvua.
It started drizzling and drizzling.
Walipokumbuka Nuhu alituambia tujenge safina, yeye amefunga mlango kitambo.
When they remembered Noah told us to make an ark, he had shut the door already.
Alifunga, maana ilipoanza kunyesha tu akafunga tayari mlango.
Because when it started drizzling, he shut the doors.
Ilibidi aufunge tangu ianza kunyesha, maana mlango wenyewe ulikuwa huko huko juu topu,
He was too close earlier when it started drizzling.
haukuwa huku chini huko, hata unaweza kusema hodi hata akufungulie.
The door was not in the lower level.
Tayari ulipoanza kunyesha ilibidi afunge, maana unanyesha ndani.
When it started drizzling, he had to go from the top.
Sasa hata walipogonga baadaye ilikuwa sasa mwataka nifungue tunyeshewe humu ndani?
So later on when they knocked, you want us to open the door then to rain?
Oh, ni mimi mjukuu wako.
I'm your grandchild.
Hatuwezi fungua, tutanyeshewa hapa ndani.
We can't open. We'll be rained in.
Wamechelewa.
They are late from there.
Na onyo lilikuja, tuundeni safina,
And a warning came earlier, make an ark.
lakini hawakuwa na kuogopa Mungu.
But they never had the fear of God.
Madhara yamekuja, ndio wanatafuta usalama.
Evil coming now. They are seeking for safety.
Na ndio dunia ya leo hii, dunia isiyo na hofu na Mungu.
And that is the present world today. The world without God's fear.
Ndio utaona wako mbioni wakisikia kuna mema huko,
That's why when they hear their good things, they are racing up and racing up.
lakini ukija kwa onyo, umekosana nao.
But when you come to a warning, you'll disagree with them.
Lakini heri wewe ujaliwe hofu ya Mungu, ujapoonywa uonyeke, maana onyo huja wakati mabaya hayajaja.
But it's better for you, be enabled the fear of God. Whenever you're warned, receive a warning, because a warning comes before evil things come unto you.
Ndio kinasema Nuhu alipoonywa habari za mambo yasiyoonekana bado,
That's why it says Noah, when he was warned because of unseen things, he received a warning and saved his house,
yeye akaonyeka, akaokoa nyumba yake na wakaza wanawe wale waliokubali na wakwe zake,
his daughter-in-laws, and those who accepted the in-laws too.
akaokoa.
He saved.
Ndio kabla ubaya haujaja, kabla uangamivu haujaja, Mungu huzungumza na mtu,
That's why before evil comes, before destruction comes, God talks to somebody.
lakini ukajaliwa hukumu ya Mungu hapa ndani.
But should you be enabled the condemnation of God in your heart?
Mungu huzungumza, ujaliwe hukumu ya Mungu hapa.
God normally talks, be enabled the condemnation of God in you.
Haya usemayo saa hii, je, yanafaa?
What to speak right now,
Hukumu huja kabisa.
is it worthy? A condemnation comes very well.
Huko unakoenda huko kwa mazungumzo hayo utakwaza watu, lakini roho ikiwa haina kumcha Mungu inafuliza kufanya hayo,
Wherever you are heading, you are toxic. You'll offend people. But if you don't fear God, you'll end up doing the same.
hukumu inakuja baadaye.
The condemnation will come later.
Lakini ukajaliwa hofu ya Mungu.
But should you be enabled the fear of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo alafu tuende kwa waraka wa Petro.
Read for us again.
Je, wewe una hofu ya Mungu moyoni?
Do you have the fear of God in your heart?
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen yet, Moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became the heir of the righteousness which is obtained by faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Alipoonywa na Mungu kuhusu mambo yasiyoonekana bado,
When he was warned by God concerning the unseen things,
kwa vile alivyokuwa na hofu ya Mungu na kumcha Mungu moyoni, akatii.
because he had the fear of God and feared God in his heart, he obeyed.
Hivyo akaokoa nyumba yake na yeye mwenyewe.
That way he saved his house and himself.
So ukijaliwa moyoni roho ya kumcha yeye, ya kuogopa Mungu,
So when you enable in your heart a spirit to fear him, God,
utaokoka na mengi.
you shall be saved from so many things.
Roho ambayo hapa ndani ina hofu, inakusikia hukumu ya usemayo, ya utendayo, ya uwazayo, utaokoka na mengi.
A spirit that in you, you have the fear and feel the condemnation of what you say and of what you do and what you think, you shall be saved from so many things.
Lakini dunia leo mpaka mtu ameingia hasara, ameingia kwa mashtaka,
But the present world, it's until you get to losses and get to accusations,
na si kama Mungu anafurahia uingie kwa dhiki ndio sasa unatafuta hukumu.
and it doesn't mean God is happy for you to get to evil and be saved.
Hukumu ya Mungu huja.
The condemnation of God normally comes early.
Jaliwe roho yenye hukumu ya Mungu, itie hukumu ya Mungu.
Be enabled a spirit with the condemnation of God, obeying the condemnation of God.
Maana yeye anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Because he says, be holy as I am holy.
Na tutawezaje kuwa watakatifu?
And how can we be holy?
Kwa sababu yeye
Because for him,
anasema, kwa sababu yeye
he says, because him,
uweza na utukufu na kuu na yeye.
the power, glory, and dominion is with him.
Ujaliwe moyoni kuwa na hofu.
Be enabled in your heart to have the fear.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15.
Read for us 1 Peter 1:15.
Anasema yeye aliyewaita
He says, him who called you,
kama yeye aliwaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
as he is holy, you too be holy in all your conversation.
Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo.
Because it's written, you'll be holy as he is holy.
Tusomee
Read for us
waraka wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza anza mstari wa 15.
1 Peter 1:15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Endelea tu.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Basi.
But as he which hath called you is holy, so be holy in all manner of conversations. Because it's written, be ye holy, for I am holy. And if ye call on the Father, who without respect of persons judgeth according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu,
He says, the one who called you he is holy.
nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote,
Be also holy in all manner of your conversations.
kwa sababu imeandikwa mtakuwa watakatifu kama yeye, kama mimi nilivyo mtakatifu.
Because it's written, you'll be holy as I am holy.
Na ikiwa mnamuita yeye Baba,
And if you call upon him the Father,
yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi zake mtu, enendeni kwa hofu wakati wenu uliobaki hapa duniani.
him who is no respecter of persons in judgment, according to somebody's work, pass and walk in fear in your time remaining in this world.
Nendeni kwa hofu
Walk in fear,
wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
your time remaining to sojourn here as visitors.
Ndio mimi nikisoma hivi nasema,
When I read so, I really feel
anasema mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo watakatifu,
he says you'll be holy as he is holy, showing any sin and every evil.
kuonyesha kila dhambi na kila ubaya ana uwezo wa kuwezesha wewe ushinde
He has the power to enable you to overcome by faith in Jesus Christ.
kwa imani katika Mungu. Haleluya. Yeye mwenyewe alikaa hapa duniani
Hallelujah. He abode in this world
na hakutenda dhambi mpaka akaenda mbinguni akiwa na mwili huu.
and he never committed sin till he ascended to heaven, human in form.
Ili wewe na mimi tunaoishi hapa duniani, penye kutukana, penye uchungu, penye kudharauliana, hayo yaweko, lakini wewe uishi maisha matakatifu.
So that you and I, living in this world, where there are insults, where there's bitterness, where there's disrespect, that to be there, but to live a holy life.
Uweze hata kusamehe wale wakutukanao,
You can't even forgive those who speak ill about you.
uweze kusamehe hata wale wakuchukizao.
That you may be able to forgive those who hate you.
Haleluya! Kama yeye alivyotukana na hakuregesha matukano, kama yeye alivyoteswa na hakuogofya, wewe na mimi nawe tuweze
Hallelujah. Like him, he was reviled, he never reviled back. Like when he was afflicted, and he never scared anyone. You and I too to be able,
kama yeye alivyowezeshwa, kama yeye alivyoweza.
as he was enabled, as he was able to.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiamini.
When you believe.
Ndio anasema nendeni kwa hofu mbele zake.
That's why he says, walk in fear.
Lengo maana yake ujaliwe hofu ya Mungu moyoni.
Meaning, be enabled the fear of God in your heart.
Ndio tukasoma tena katika Yuda 1:24-25, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
That's why you read again. In Jude 1:24-25. Him who can keep you from falling
na kuwasimamisha katika furaha kuu
and presenting in the exceeding joy without any fault, he is a wise God and our Savior
bila mawaa, yeye ndiye Mungu na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
in Christ our Lord.
Uweza una yeye na ukuu na utukufu tangu milele na sasa na hata milele.
He has the power and the mightiness and the glory from then and even now and even forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukijaliwa hofu ya Mungu, ukijaliwa kuamini, hatuwezi wenyewe, hatuwezeshai ni Bwana.
When enable the fear of God, when enable to believe, we can't on our own, when enabling us is the Lord Jesus.
Ndio mbona umpe shetani nafasi yako, nafsi yako aitawale, aitawale katika uchungu, katika manunguniko, katika fitina, katika uhadui, katika kutopenda watu, katika kutofurahia baraka za wengine?
Why should you give a chance for the devil to rule your soul in bitterness, murmuring discord, enmity, and not loving people, in not rejoicing when other people succeed?
Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How does that happen?
Kivipi?
How?
Maana hujataka.
Because you've not wanted yet.
Si kwa atakaye, ni kwa yeye awezeshaye Mungu.
Not one who wills, but through him enabling somebody.
Lakini hujakuwa na huo mzigo wa kutaka, hujakuwa na hiyo hofu
But you don't have the burden. You've not had that fear
na kule kumcha yeye na kule kutamani kuishi hivyo.
to fear him, desiring to live that way.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
One enabling us is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa yeye atakaye, ni kwa yeye atuwezeshaye.
Not one who wills, but through him who enables us.
Ndio mbona umpe pepo nafasi kuishi maisha ya chuki, hata kumtakia mwingine mabaya.
What should you give the devil a chance? Living in a hatred life and wishing other people ill.
Kivipi?
Why?
Usijue Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Not knowing God says we come from death and get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake anaitwa muuaji.
One hating his brother is a murderer.
Mbona huogopi Mungu kwamba kwa kuishi chuki namna hiyo, hata kumwazia yule mabaya hivyo, wewe ufalme wa mbinguni si wako, maana umenyang'anywa hofu ya Mungu hapo.
Why don't you fear God? That through living in hatred that way and thinking evil to someone, you'll miss the heavenly kingdom because you'll be denied the fear of God.
Umutu wa kutafuta vya hapa duniani, fedha na nyumba nzuri, vitu ambavyo utaviacha hapa duniani, hivyo vitu tafuteni ufalme wa mbinguni.
You are one seeking for the material stuff, silver, good house, the stuff you live in this world. Seek the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat or drink, righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Hata dola zote zikawa zako duniani, utaziacha hapa duniani, utaenda tupu ulivyokuja tupu.
However you own all the dollars in this world, you leave them right here in this world. You will go naked as you came naked.
Mbona muwazie jirani yako mabaya?
Why should you think ill to a neighbor?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Ni mumeo, ni jirani yako, ni ndugu yako.
Beat your husband, your neighbor, your wife, your neighbor,
Maana mtu usiyetafuta ufalme,
because you are one not seeking the kingdom of heaven.
huna roho iogopayo Mungu moyoni.
You don't have a spirit that fears God in your heart.
Usijue ya kwamba kinasema chuo, fedha yao wala dhahabu yao havitawaokoa siku ya tabu.
Not knowing that the Bible says their silver or their gold won't save them in the days of trouble.
Tabu imekuja, hata una masanduku umeyafanya kuyakanyaga manoti matupu ya elfu elfu, haziwezi kukuokoa, hazitakuokoa.
Problems coming unto you. You have the boxes having compressed all the money, 1,000 notes. They can't save you. They'll never save you.
Aokoaye ni Bwana Mungu katika Kristo Bwana wetu.
One saving is the Lord God in Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Una meza nzuri hizi zote, sio huku.
You have a good table like this one here.
Una mitambo hii.
You have all the machines like this one's here.
Ndio yule mtu akasema, mimi nina vyote kweli na nina mamlaka kweli ya kumwambia huyu enda, huyu njoo, wewe keti, wewe simama, lakini sistahili hata Yesu aingie kwa dari langu.
That's why one said, I have all truly, and I have the authority with me to tell one, go, one, stand up, come, but I don't deserve Jesus to come under my ceiling.
Amejaliwa hofu ya Mungu, hajioni kustahili, akabarikiwa baraka nyingi sana.
He was enabled the fear of God. He never felt deserving. He was blessed tremendously.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema, katika Israeli mimi sijaona imani kama hii.
Jesus said, in Israel, I've never seen such faith.
Mtu mkubwa kama huyu, fedha anazo, hata amejengea watu kanisa bila kudai ndururu ya mtu,
Such a senior person, he has the money with him. He has constructed people a synagogue without anybody's fund.
lakini hashikamani na kule na hayo yote, anajiona mimi sistahili.
But he never cleaved to what he did. He felt, I don't deserve.
Hofu hiyo ikaingia ndani mwako,
That fear God, should it get to you?
utaona wokovu wa Mungu kila siku.
You'll see God's salvation every day.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat or drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Na awezaye kutuokoa ni Bwana Yesu.
And one who can save us is the Lord Jesus.
Tusomee tumalize hiyo Yuda 1:24-25.
Read for us, we finish up Jude 1:24-25.
Uwezo una yeye, ujaliwe tu kule kuamini moyoni mwako, kutaka umwambie Bwana, nijalie hofu, hofu ya Mungu iwe ndani mwangu.
The power is with him. Being able to believe in your heart to be ready. Tell the Lord, enable me the fear. The fear of God to abide in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana atakasaye ni wewe Bwana, siwezi mwenyewe.
Because one cling is the Lord Jesus, not it's you to want, then knowing not through your ability, it's through him who cleanses.
Ni wewe utake, alafu ujue si kwa uwezo wako, ni kwa yeye atakasaye. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God and our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae, si akili zenu wala si elimu zenu wala si kujua kwako Biblia, ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Him who can keep you from falling, not your understanding, not your knowledge, not your knowledge of the Bible, it's the mighty God and our Savior in Christ Jesus our Lord.
Ukuu na yeye na uweza na utukufu na enzi tangu milele na sasa na hata milele.
The dominion is with him, and the power, and the glory, and the throne from ever and now and even forever.
Ukimwamini na kutaka kule moyoni na umuombe.
When you believe in him and want in your heart and pray unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo una yeye, uwezo una yeye, uwezo una yeye wa hata uishi na jirani ambaye ana vita na chuki, lakini ujaliwe kumpenda.
He has the power. He has the power. He has the power that you live with your neighbor that is fighting and hating you, but being able to love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumpenda maana yake huna neno na yeye hapa ndani.
Loving him meaning you've nothing against him in your heart.
Hapa ndani awe na ubaya gani, huna neno na yeye hapa ndani.
In your heart. However evil he is, you have nothing against him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na amani.
You have peace with him.
Ndio Yesu alikuwa na Yuda, akamjua kabisa huyu ni msaliti huyu, lakini hakuwa na neno na yeye akamjua.
That's why Jesus heard, he knew very well Judas is a perpetrator, but he never had anything against him.
Haleluya. Hakuwa na neno na yeye, hakuwa na uadui na yeye,
He never had anything against him. He never had the enmity to him.
akamwachia Mungu.
He dedicated him to God.
Amani na watu.
Peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
So uwe na njaa hiyo, uwe na njaa hiyo, uwe na njaa hiyo.
So, be hungry that way. Be hungry that way. Be hungry that way.
Atakasaye ni Bwana Yesu.
One cleansing is the Lord Jesus. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Atakasaye ni Bwana.
One cleansing is the Lord Jesus.
Kila mmoja awe na bidii, maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Everybody to be zealous. Because no one knowing the time or the hour.
Nasema uchungu wote
It takes all the bitterness,
na makelele na ghadhabu visiwe kwenu, bali amani na utukufu uwe kwenu na kusameheana.
all the clamor, all the wrath, never to be seen in you. But peace and glory and forgiving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona mimi niliishi hapa mji huu
Why did I live in this home with a lot of smoky stuff?
na moshi mwingi? Nikajiuliza mwenyewe siku moja, je, Yesu akaja leo na manunguniko haya na malaumu haya, je, nitaenda mbinguni?
I questioned myself one day, should Jesus come today with this murmuring? Will I get to heaven?
Sema, hey, Mungu wa mwanzilishi niokoe.
I said, God of the founder, save me.
Niokoe.
Save me.
Hizi ni nguvu za laana tangu kwa baba yangu na mama yangu.
These are the forces of a curse from back my parents.
Nilikuwa mwana wa manunguniko tangu huko.
I was a child of murmuring from back in the village.
Lakini Yesu ulikuja niwe mtakatifu, ulikuja unitakase niwe mwana wa amani.
But Jesus, you came that I may be holy. You came to cleanse me. I be a child of peace.
Nikawa na njaa, nikajaliwa hofu hiyo.
I was hungry. I was enabled that fear.
Leo naweza kuishi na mtu yeyote.
Today I can live with anyone whatsoever.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuishi na mtu yeyote.
I can live with anyone.
Niliona mhubiri mmoja akisema, mimi nawapenda nyote, kupenda tu, lakini si kwamba nawaamini nyote.
I saw one preacher saying, I love you all, loving you, okay? But I don't trust in you.
Yesu ndiye namwamini, lakini si wewe.
I only believe in Jesus, but not you.
Wewe nakupenda lakini sikuamini.
I love you, but I don't believe in you.
Haleluya.
Hallelujah. I was surprised with that preacher again.
Nikamshangaa naye. Yesu ndiye nina imani naye katika kila jambo.
Jesus, I believe in him very well, in every matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe ndugu, ninakupenda sana,
But for you, brother, I love you so much,
lakini sikuamini.
but I don't trust in you.
Maana leo waweza kuwa mzuri, kesho uwe mbaya.
Because today you may be good, tomorrow become something else.
Oh, kwa hivyo siri ni upende watu.
So the secret is you love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupenda upende,
Go ahead loving,
lakini sikuamini.
but don't trust in them.
Maana leo waweza kuambia la kuokoa, kesho akwambie silo la kuokoa.
Today I can tell you something to save, tomorrow I can tell you something not to save you.
Lakini Yesu yeye ni wa kuokoa kila siku.
But Jesus, he'll endure to save all days.
Ndio kazi ile uleta duniani hapa.
That is the work that brought him on this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema anasema kweli wewe.
I said he's saying very well here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize.
Wait for us again that we wind up.
Anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae ni Bwana.
Him who can keep you from falling is the Lord.
Basi mbona useme mimi hasira zimenishinda?
Now, how do you say the anger has overcome you?
Sijui mlume huyu amenishinda, mambo yake kuvumilia mimi siwezi.
I don't know, my husband has overcome me. I can't persevere with him anymore.
Hakuna awezaye, atuwezeshaye ni Mungu katika Kristo Bwana wetu.
No one able. One enabling us is God. In Christ our Lord.
Mwamini yeye.
Believe in him.
Mwambie Mungu niwezeshe.
Tell him, God, enable me.
Niumbie roho yenye hofu.
Create in me a spirit of fear.
Nitie nguvu kuweza, siwezi mimi mwenyewe.
Strengthen me to manage. I can't on my own.
Ulisema nitakuwa mtakatifu kama wewe, nami nataka.
You said I'll be holy like you are.
Niumbie roho ikuchayo wewe, ionyekayo kama Nuhu alivyoonyeka.
I want. Create in me a spirit that fears you. Receiving a warning like Noah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God and our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever.
Napenda hapo.
Amen.
Utukufu na yeye na ukuu na uwezo.
Glory is with him, and the majesty, and the dominion.
Wasemaje mimi siwezi? Na uwezo na yeye.
How do you say I can't? And he has the power with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukuu na utukufu.
And the majesty and the glory.
Tena si saa hii, tangu milele
Not only now, from then,
na leo na hata milele.
and even today, and even forever.
Maana yeye ni yule jana na leo na hata milele.
Because it's the same yesterday, and today, and forevermore.
Haya. Wasemaje dhambi hii imenishinda?
How do you say this sin has overcome me?
Na kuvumilia mume huyu mke huyu vimenishinda.
And I can't persevere my partner here.
Na yeye tangu milele aliwezesha watu.
And from ever enable people.
Na hata sasa anawezesha.
And even now he's enabling people.
Na milele na milele na milele.
And forever and ever.
Ni wewe hujamwamini, hujataka.
You've not believed in him. You've not wanted.
Ndio yule akamwendea Bwana Yesu, Bwana, nataka unitakase.
That's why one went to the Lord Jesus. Lord, I want you to cleanse me.
Ukitaka unitakase.
If you will cleanse me.
Yesu akasema nataka, takasika.
Jesus said, I want to be cleansed.
Mimi nilitaka kitambo, tangu milele nilitaka, na sasa nataka, na hata kesho na kesho kutwa nataka.
I already wanted from then, and even now I want. And even in future I will.
Maana ndio kazi iliyonileta hapa duniani, kutakasa watu watakao. Basi
Because that is the work that brought me in this world, to cleanse people who will to be cleansed.
yote inawezekana kwako yeye aaminie.
All is possible unto him who do believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanasema amestahili, lakini yeye anasema sistahili.
People say he deserves, but he says, I don't deserve.
Mimi sistahili.
I don't deserve.
Mimi sistahili.
I don't deserve.
Roho ya hofu hiyo, mimi sistahili,
The spirit of fear that way, I don't deserve.
ya kuleta baraka siku zote.
To bring blessings always.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Hiyo ni roho ya kukufanya ubarikiwe, roho ya kujiona kustahili.
That is a spirit to make you be blessed.
Umefanya jema, sahau.
You've done good, forget.
Daudi akasema mimi ni nani na watu wangu ni akina nani hata tukutolee hivi kwa ajili ya jengo lako?
David said, who am I? And who are my people to give unto you this way? Because of your construction.
Kwa vitu vyako Bwana tumekutolea, fedha na dhahabu ni mali yako, na kwa vitu vyako tumekutolea.
From your property we've given unto you back. The silver and gold is your property. And out of your own, who am I and who are my people here?
Mimi ni nani na watu wangu ni akina nani? Bwana, tuzidishie moyo huo, moyo huo wa utumishi tuzidishie, utuongezee.
Lord, increase in us that attitude. That attitude of servitude, increase in us, increase in us more.
Hajioni amefanya kitu, ndio maana uwezo ukajazwa ndani yake.
He never felt having done something. That's why the power was more in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi ndio kunapoteza mwanadamu.
Pride will make you enter perdition.
Amefanya jema, watu wamsujudie yeye.
You've done something, people to worship you.
Ametolea Mungu, watu wamweke kiti cha mbele.
Given to God, people to give you the front seat.
Haleluya.
Hallelujah. No, no, no,
Kataa roho hiyo, mwambie Bwana Yesu, naomba roho ya unyenyekevu,
no. Reject such a spirit. Tell the Lord Jesus, I'm beseeching the spirit of humility.
uniponye roho ya kiburi ya kujiona kustahili, uniumbie roho yenye hofu.
Heal me the spirit of pride and feeling deserving, creating me a spirit of fear.
Hofu.
Fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ionyekayo
Receiving a warning
kwa mambo yasiyoonekana.
in unseen things.
Nijapoonywa kwa mambo yasiyoonekana, niweze kuonyeka kama Nuhu alivyoonyeka.
When a warning comes in unseen things, I may be able to receive a warning like Noah, how he received a warning.
Nijapofanya jema lolote machoni kwa watu, wajaposema yule anastahili, lakini unijalie roho ya unyenyekevu isiyojiona kufaa.
Whenever I do anything good before the sight of men, whenever they say I deserve, but enable me a spirit of humility, feeling I don't deserve, creating me the fear of God.
Uniumbie hofu ya Mungu kila wakati, roho ikuchayo wewe, maana hiyo ndio roho ya kuokoa mwanadamu, kwa sababu uweza una wewe na ukuu na utukufu tangu milele na sasa na hata milele.
Every time a spirit fearing you, because that is a spirit to save a man. Because you have the power with you, and the majesty, and the glory, from ever, and even now, and even forever.
Amina.
Amen.
Atuwezeshaye ni Bwana.
When enabling us the Lord Jesus, I ask you to stand up.
Na waomba tusimame, hakuna awezaye.
No one able.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumewekwa hapa, baba na mama ndio ametuacha hapa tuzingatie utakatifu ambao bila huo hatuwezi kumuona Mungu.
That's why we've been set here. The founder father and the founder mother left us here. We consider holiness, without which you can't see the Lord.
Ujapovaa vizuri na kufunga tai smati, huko siko kuokoka.
Though you dress very well and tighten your tie very well, that's not salvation.
Tuwe na majoho ya gharama, huko siko kuokoka.
And have costly clothes, that's not salvation.
Tushangaze watu maana tumevaa smati, huko sio kuokoka.
We might be, that's not salvation.
Tuwe na magari ya gharama, huko siko kuokoka.
And have luxurious cars, I don't even value them.
Mimi hata siyaoni kwanza. Walitaka nikupe ng'ombe.
You want me to give you my car?
Haleluya.
Hallelujah.
Huko sio kuokoka.
That's not salvation.
Hata waumia moyo huyu wasikia mimi sijui.
That you are suffering in your heart.
Wataka nikupe?
You want me to give you my car?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata havimo kwanza.
I don't treasure them totally in my heart.
Kushika bagi langu mimi naenda Mombasa.
I take my bag going to Mombasa.
Mimi mwenyewe nataka marikiti basi hata naingia matatu mimi naenda Mombasa.
So to the market with, I go myself to the market.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyetuweka mahali hapa kwa kumpa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi neno lako la kutufaa la maonyo na mafundisho. Yeye akaomba, Bwana unanituma nianzishe kanisa, nifundishe nini na makanisa yako mengi? Ulimwambia afundisha utakatifu, imani na utakatifu. Tunakushukuru kwa sababu umeanza nasi vyema, umedhihirika maishani mwetu kwa nguvu nyingi za uzima na uponyaji na baraka. Lakini umeona watu wako Bwana wameacha mwelekeo, wamejaa kuumia roho kwa sababu ya vya ulimwenguni humu, hata wamejaa chuki na kutopendana, maana hofu ya Mungu imeondoka. Kila mmoja anapokujia Anahesabu haki zake alizozifanya, wakati wewe unatazama mtu hata amefanya haki gani hajioni kustahili. Mwenye hofu ya Mungu akubalie kuonyeka, mjalie kila mmoja kiu na njaa hiyo Bwana. Maana ulisema ni heri wenye kiu na njaa ya haki, hao watashibishwa. Ukuu unatoka kwako Bwana, na uwezo wa kuwezesha mwanadamu atende haki unatoka kwako Bwana Yesu, tangu milele na leo na hata milele. Jalia kila mmoja Baba roho ya kutokujiona anastahili, kama yule akida yule, ukashangaa hujaona imani kama hiyo. Ulituita tuwe watakatifu na ukatuamuru tuwe watakatifu kama wewe ulivyo. Hatuwezi wenyewe bila wewe Kristo Yesu. Umjalie kila mmoja hofu hiyo, kujali huko, kutaka huko, kutojiona kufaa, ili afikie mema uliyomuitia na utakaso uliyomuitia. Sante Bwana kutenda. Ndugu mpendwa, tuko chini ya jua tuwasafiri, hakuna ajuaye saa wala wakati.
Beloved, we are under the sun sojourners, no one knowing the time of the hour.
Mbona umie roho kwa sababu ya dunia hii?
Why should you suffer in your heart because of the material stuff?
Yule watu wanasema nastahili, lakini hajioni kustahili.
That person, people said he deserved, but he never felt deserving.
Mwambie Bwana, roho hiyo niondolee.
Tell the Lord, take away that spirit from me.
Nimeishi nikiomba vibaya siku nyingi, nikiumia roho siku nyingi, tangu nitumike nimepata nini?
I've lived praying wrongly all days, suffering in my heart every day. From the time I serve, what have I got back?
Huko ni kujiona kustahili.
That's why you feel deserving.
Mwambie Bwana, roho hiyo niondolee.
Tell the Lord, take away that spirit from me.
Nijapo tena jema lolote, ni kwa uwezo wako Bwana.
Whenever I do anything good, it is by your power, Lord.
Uniumbie hofu ya Mungu, imani na hofu iwe ndani mwangu, ili niweze kufikia mema ulioniitia, ili niweze kufikia utakaso ulioniitia.
Create in me the fear of God, faith and fear to be in me, that I may be able to attain the good things. I may be able to attain the sanctification you called me for.
Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Because the heavenly kingdom is not meat and drink, righteousness and peace, and joy in the Holy Ghost.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyesema tuwe watakatifu kama wewe ulivyo, na hatuwezi kujitakasa wenyewe. Nasema atakaye na aje, na tuwazia mema. Lakini angalia Baba, hofu ya Mungu ambayo shetani ameondoa ndani ya ndugu yule, ndani ya dada yule. Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Angalia dunia, watu wamepewa kujiona kustahili, kila mmoja anatafuta vyake. Ndio maana mnyonge anaumia chini ya jua, maana kila mmoja anajiona astahili, anatafuta kuinuka yeye. Wajalie watu wako Baba, hofu ya Mungu iwe ndani ya kila mmoja. Kila mmoja atafute amani ya mwingine, kila mmoja atafute wokovu wa mwingine, kila mmoja ahesabu mwingine bora. Kuumbike ndani ya kila mmoja Baba hofu ya Mungu kama iliyokuwa ndani ya Nuhu alipoonywa habari za mambo yasiyoonekana akaonyeka, hivyo akaokoa nyumba yake. Ndugu yule, kijana yule, msichana yule aonyeke, afundishike, afikie mema. Asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Ponya Baba watu wako roho ya kujiona kustahili. Neema yako yafanya kazi kwa wanyenyekevu. Neema yako Bwana yafanya kazi kwa wanyenyekevu. Kama yule jirani aliyeenda akasema, Bwana ukitaka unitakase, Bwana ukitaka unitakase, nawe ukasema nataka takasika, maana hakujiona nastahili. Sante Baba, nakushukuru. Uumbe hofu ya Mungu ndani ya ndugu yule, ndani ya dada yule. Wamuonya, waona kesho yake Bwana, wamtakia mema Bwana Yesu. Ni asante, tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante.
Kila mmoja ahesabu mwenzake bora, mke ahesabu mumewe bora, mume ahesabu mkewe bora, mwana ahesabu wazazi bora, wazazi wahesabu watoto bora, jirani ahesabu jirani mwenzake bora, tajiri ahesabu aliowaajiri bora, maana bila wao kampuni haisimami. Na walioajiriwa nao wahesabu tajiri bora. Tukiwa hivyo, wewe utakaa katikati yetu. Asante Bwana Yesu, kushukuru. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi na hivyo ndivyo tunasafiri.
That is it. And that's why we are traveling.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale mema hujafikia utayafikia.
The good things you've not attained, you will attain.
Amani hujaifikia utaifikia. Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you missed.
Baba alikuwa akasema hivyo kila wakati.
Our founder father used to say that way.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Angalia waliopata walifanyaje.
Look at those who received. What did they do?
Basi nawe iga.
You also copy the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So we close our eyes. And one brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Nakushukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, Mungu wa kazi, katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Nalitukuza jina lako Baba kwa ajili ya upendo wa kipekee ambao umetuajalia katika jioni ya leo kumtumia mtumishi wako vilivyo kwa ajili yetu, maana umeona jinsi vile ambavyo mahangaiko yamejaa katika wengi ambao umewaleta chini ya hema hii katika jioni ya leo. Lakini Bwana hujapendezwa ya kwamba tuhangaike na uwezo, kumbe uko tangu milele na leo na hata milele. Tusaidie basi kama jinsi vile kila mmoja ameomba kutoka kwako mwana wa Mungu. Nenda Bwana ukapate kumuumba jinsi upendavyo, ili tukapate kukutana na mahitaji yetu, ili tukapate kukutana na malengo yetu, ili tukapate kukutana na matamanio yetu. Mwana wa Mungu tusaidie, ili kila wakati Bwana tukapate kukutana na ahadi zako, jinsi vile ambavyo Bwana ulijitoa mhanga msalabani kwa ajili yetu, ili tukapate kukutana na mema yetu. Asante mwana wa Mungu uliye juu, kwa jinsi vile ambavyo umetupenda, na ndio sababu Bwana umetukusanya kutoka sehemu mbalimbali kwa uaminifu ulio mkuu katika ndani ya moyo wa mtumishi wako. Umempa ujasiri na kuzungumza kwa umakini na kwa wema na kututakia sisi wengi tu tupate kufikiria wema wetu. Asante, ukapate kumbariki jinsi vile ambavyo umempa uaminifu. Nenda Bwana ukapate kujaza zaidi katika ndani ya moyo ule ule, ili Bwana tukapate kuzidi kula na kunywa mezani pako kwa ajili yetu sisi ambao Bwana ni waja wako. Asante mwana wa Mungu, basi mbariki kwa hali ya kipekee yeye pamoja na nyumba yake, usiwaache, usiwapungukie. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika Bwana tumeanza ibada hii mikononi mwako, na hivi Bwana tunaenda kuifunga mikononi mwako. Jalia kila mmoja jinsi vile ambavyo ameomba akapate kukutana na mahitaji yake, jinsi vile ambavyo Bwana umempa moyo wa mtumishi wako kututakia mema kila mmoja wetu. Nenda Bwana ukapate kuwa pamoja nasi, nenda Bwana ukapate kutufunika na damu yako, utukufu wako ukapate kuonekana katika ndani yetu sisi wote. Hayo yote hatungeyaona, lakini ni kwa ajili ya upendo wa kipekee uliompa mtumishi wako Mishina Mzee Elisha. Nyumba hiyo usipungukie, kuliko mdogo kuliko mkubwa, wabariki. Kawabariki kwa njia ya kipekee, wasipungukiwe, kuliko mdogo kuliko mkubwa. Asante mwana wa Mungu uliye juu, nikijua hakika Bwana utatufumua kwa amani, na kila mmoja utaenda kumpa kulitafakari neno lako usiku na mchana, ili akapate kukutana na mahitaji yake. Asante mwana wa Mungu, nikijua hakika Bwana utatufumua kwa amani, kila mmoja atakapotoka mahali hapa ukapate kumsafirisha kwa amani, nikijua fika ya kwamba Bwana katika njia kuna hatari zilizo nyingi. Nenda ukapate kumwepusha kila mmoja na hatari hizo zote, akapate kukutana na mwana wa amani afikapo maeneo yale ambayo naenda. Asante kutenda na kutimiliza Bwana wangu, ni katika jina la Yesu Kristo ule Bwana mkombozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sote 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 sote.
Amen.